Inayohama wana Siringiti Serengeti Camp.
Sawa.
Zote hizo zimekuwa kwenye kinyang'anyiro.
Sawa. Hamna bana.
Zote wameziweka kabisa kwamba jamani, voti Siringiti Villa. Naomba upige vote kwa ajili ya Siringiti Serengeti Camp. Naomba uvote kwa ajili ya Siringiti Migration Camp. Then eventually akachukua Siringiti Serengeti Camp.
Lakini mshindi ambao ndo ya Isaac.
Ambao ndio Isaac sasa anaposimamia.
Na ndo hapo sasa Wabongo kama kawaida yetu hatuamini.
Ndio.
Wanasema tu umehonga.
Ndio.
Ni kweli ulihonga Isaac?
Hakuna. Yaani kama ni kuhonga, makampuni makubwa mbona angehonga?
Ambayo amekuzidi hata wewe.
Yaani angetuzidi hata sisi, wana hela, wana kila, wangesema tunahonga, lakini ile inakuwa hata sio awadi kwamba zinatoka hapa Tanzania, za kimataifa zinatoka kule, na wale watu wanaangalia zile takwimu, wanakuja wanafanya standard, wanaangalia vitu vingi sana. Ndio maana Siringiti pia imeingia kwenye kitu kinaitwa small hotel.
Small hotel.
Imeandikwa kabisa small luxury hotel of the world.
Ah, okay, kwa hiyo ni imewekwa kwenye kategori yake sasa.
Ya dunia huko, small luxury hotel of the world.
Kwenye hizi hoteli ndogo ndogo na nyie mpo pale.
Ina sisi tupo.
Hey, that's very nice. Sasa nataka utupeleke ile siku ya tuzo.
Ndio.
Ilikuwaje?
Ndio.
Mlianzia wapi?
Sawa sawa.
Mliendaje na mpaka kufika mpaka huo muda kupokea tuzo?
Ndio. Huo muda.
Yes.
Ndio, sawa sawa. Kwanza ilikuwa kama couple of weeks. Nikapigiwa simu, jamani vipi na reservation manager yetu. Country director amekutafuta? Nikamwambia hapana, lakini mara nyingi sana nikawa nimeshtuka sana, labda kuna shida au kuna complain au kuna nini. Nikamwambia kwani ni nini dada, hebu niambie. Akaniambia hapana, atakwambia. Baadaye nikaangalia kweli yule bosi wetu amenitafuta. Akaniambia Isaac, tumewin tena. Siringiti Serengeti imewin na tarehe fulani utakuwa available kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe. Nikamwambia nitakuwa available kwa sababu nitamwacha my colleague manager, my assistant atakuwepo, kwa nitakuwa available.
Sasa
Akaambia sawa, lakini naomba usipublish kwa sababu bado haijawa official, mpaka hiyo siku tutajua. Nikamwambia hamna shida kiongozi.
anakujua ni mtu wa mtandao.
Peter Bruce huyu bosi wetu.
Ehe.
Basi tukakaa tukakaa tukapambana. Kweli ikafika ile tarehe 27 nikatoka porini nikaja Arusha vizuri, tumeshatafutiwa ndege.
Wacha.
Tumeshalipiwa ndege hapo ya nanili hiyo Ethiopian nani Precision Air. Unaona, basi tukatoka hapa tukaenda Dar es Salaam. Event ya hii tukio ilikuwa inatufanyika Johari Rotana.
Johari hoteli kubwa sana ile.
Sana kabisa, ni ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Pale Posta.
Ehe.
Basi kwa tukatoka na reservation manager wetu hapa, tukaenda Kia, tukafika hapo ndio yule dada sasa ambaye tuko naye.
Ndio yule dada sasa. Ah, anaitwa nani? Tumpe na shout out kidogo.
Anaitwa Jenny Masawe.
Jenny Masawe.
Ndio reservation manager for Siringiti.
Ah, mlipendeza sana bana.
Sasa shukrani sana.
Nimeona watu kwenye comments wanauliza huyo dada vipi leo mpaka mwangalie tuzo.
Na ile comment. Nakwambia Binara ile siku hata ambaye hanisalimia alinisalimia, ambaye hataki hata kuweka comment kwangu aliweka. Tuko bwana vipi?
Mkuu, wewe ndio maana nakwambia ni kitu kikubwa, sio jambo dogo. Umefanya kitu kikubwa sana. Ehe.
Tukasema da, kwa kweli hii sio level ya kitoto. Kwa hiyo tukafika pale tumebook hotel kwa sababu Rotana, Johari Rotana paka hapa pamejaa.
Kabisa.
Kwa hiyo tukaenda tukalala Rainbow Hotel ambayo iko jirani kabisa na Johari Rotana.
Sawa sawa. Wacha.
Kwa hiyo tukafika zetu Dar es Salaam pale, fika pale tukacheck in vizuri.
Na haimaanishi kwamba hiyo Rainbow ni bei ndogo, kwa sababu huo mtaa wa hizo hoteli zinajulikana.
Ni kubwa zote, Rainbow Hotel yenyewe ni expensive.
Zote ni expensive.
Zote ni expensive kwa kweli. Yaani tumeangalia hivi, ni expensive, bei zimechangamka.
Sawa sawa.
Lakini service nzuri, kila kitu.
Lakini yote mnalipiwa na kampuni.
Yote tunalipiwa na kampuni.
Sawa sawa.
Basi tukafika pale tuka survey, tukasema jamani hoteli inayofanyika iko jirani, twende tukafanye survey tujue pakoje, tusifike jioni saa 1 saa ngapi tunaanza kubabaika tujue pa kuingia.
Tujue tunaenda wapi.
Kwa hiyo tukafika tukaonyeshwa pale, tukakaribishwa vizuri Johari Rotana, jamani ukumbi utafanyika ni hapa, tukaonyeshwa kila kitu.
Sawa kabisa.
Mambo yakaenda yani vizuri kabisa. Tukarudi sasa. Kurudi sasa, piga maji, piga suti sasa, piga mapomo livu hapo, tuingie sasa mzigoni.
Tingishia paka suti. Ehe. Ehe.
Kwa kweli ilikuwa ni shughuli amazing sana kwa sababu tumekutana kweli kama vile watu tofauti tofauti, watu kutoka nchi tofauti tofauti.
Acha. Kweli bana.
Lakini pia kitu ambacho nimekipenda ni ile kuona utamaduni wa Tanzania. Tumeona zile ngoma za asili, watu wanavyoperform, wanavyopiga yale marimba, kwamba Tanzania is really kwamba unforgettable.
Wow. Wow. True.
Kwamba Tanzania unforgettable na Royal Tour hii unaiona TTB, watu wako pale, watu wakubwa sana kwa kweli.
Kwa sababu mimi nilipost ile video ya tuzo na Chacha alinitumia picha.
Ndio.
Nikasema Nikaposti ile video, watu wakaanza kudisi, oh, sijui hiyo inasaidia nini na nini.
Ndio. Ndio.
Nikasema lakini ni ufinyu wa kufikiria.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wanadhania labda hizi tuzo ni za Kitanzania, tumeamua kupeana, lakini nimeona kuna makampuni ya Kenya yameshinda, kuna makampuni ya Maldives, Rwanda,
Ndio. Ndio. Za Kitanzania au ni nini? Ndio. Kuna makampuni ya Kenya, kuna Rwanda, kuna nje, kuna wapi huko South Africa, kuna wapi, kuna watu ni wengi sana, na ni heshima mpaka kufanyika hapa.
wote hao
Ilichofanya kabisa kifanyika hapa ni kwa sababu Tanzania imekuwa ikiongoza kama leading destination kwa miaka yote.
kwa miaka yote hiyo.
Baadaye wakaona na mama pia baadaye amekuja kufanya road tour, amesukuma kwao, wakaona hapana, sasa kama Tanzania imekuwa the best, kwa nini hii tukio tusifanyike hapa?
Amesukuma utalii. Kwani isifanyike hapo?
Na next year inafanyika tena hapa hapa.
Nilisikia ule mzungu aliongea yule.
Next year inafanyika hapa hapa.
Ulikuja naye hadi picha mkuu.
Hii nimepiga kabisa kupokea.
Mkuu bwana ni mtu mwingine sasa hivi.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo hebu tuongelee pale kwenye tuzo sasa, wakati sasa mnaitwa, kwa sababu haukujua kwamba mnashinda.
Tunashukuru. Kwa hiyo mimi ndio. Ni kweli. Ndio.
Ukujua au ulijua?
Sasa pale tayari tumeshajua, kwa sababu ukifika pale lazima uwe na tiketi. Wale waandaa lile tukio wanakupa wewe tiketi ya kuingia kwenye ile kitu. Kwa hiyo wale makampuni yote ambayo yameshinda, yamefanyaje, yamekuwa invited pale.
Kwa wale kuja pale ile kwamba usije kuuza sura, tunakuambia kabisa mapema umeshinda au hujashinda.
Uze kuza sura, wewe umeshinda na lazima uingie pale, na kuna fees lazima uzilipie. Na ndio maana ukifika pale utapewa dina, utapewa vinywaji, utakaa na wewe utacelebrate yani kama watu wengine. Kwa hiyo ukifika pale wewe ni nani?
Hamna bana.
Isaac na Jane Masawe, okay, mtakaa meza yenu namba 12. Yaani tayari mmekuwa Serengeti mtakaa namba fulani, fulani mtakaa namba fulani.
12.
Kwa hiyo mmekuwa categorized pale kabisa.
Na ulinzi pale ulikuwa mkubwa, sababu kuna viongozi wakubwa.
Ulinzi ni mkubwa sana kwa sababu viongozi wakubwa pale, mawaziri, makatibu, madirectors na watu wengi, ma CEOs. Kwa hiyo palikuwa kwa kweli ni pazito. Kwa hiyo wakati unakaa pale sasa unasubiria sasa watu wanavyotajwa wanatajwa na unakuwa sasa kwenye listi yako. Ndio ikaja sasa the African Leading Luxury Tented Camp Serengeti Serengeti.
Ndio jinsi mkaitwa pale.
Ndio tukaitwa sasa, unaenda unachukua sasa Isaac Shemkai camp manager, unasikia pale ile clip.
Nilisikia lile jina, nikasema, huyu si Isaac huyo.
Na ameitaja vizuri.
Isaac Shemkai.
Ameitaja vizuri Isaac Shemkai, Isaac Shemkai ameshapaa.
Nikasema mkuu ameenda bwana.
And Jane Masawe.
Ameshapaa.
Kwa hiyo sio issue ambayo ni masiala, kweli ni issue ambayo ni very sensitive, ni very serious, lakini pia ile inatusaidia pia na sisi kupromote tourism huko.
Wow. Ni kweli.
Watu wanaona Tanzania kuna nini, kwa sababu ile ni World Travel Award.
World Travel Awards. Kwa hiyo kesho kutwa Shemkai kwenda kufanya kazi Maldives, Rwanda, ni kawaida.
World Travel Award. Huko ni kawaida kabisa.
Yaani ile unaiweka kwenye CV mkuu ile.
Naweka kwamba hii hapa.
Yaani ile utakuwa unaipin pale Instagram, mtu aone kwamba huyu sio mtu mdogo bana.
Kwamba pap. So mtu mdogo huyu.
Sasa umepokea tuzo, mmesherekea.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tunasema after effect ilikuwaje?
Ndio. Ndio.
Simu zilikuwa zinaita, kulikuwa kuna chochote au watu wakajifanya kama hawajaona?
Ndio. Ndio. Kwa kweli kwanza simu zilipigwa sana. Kwanza tu mabosi zetu tu wa Serengeti walitoa congratulations nyingi sana kwa sababu wenyewe walikuwa excited, naomba tutumie picha tuone picha mkishapewa, tukatuma na wenyewe wakawa excited.
Wamefurahi sana.
Yani simu ziliita kwa kweli sehemu tofauti tofauti.
Wow.
Pongezi zimekuwa nyingi sana pia, tunashukuru Mungu.
Wow.
Lakini sasa ndio ile wengine sasa wamepata wivu kwamba tunataka tumchukue tufanye naye kazi huyu. Bwana huyu, kuna kipo sasa naanza bwana makampuni, bwana huyu sasa tunamtaka huyu tunamtaka.
Tena ushakuwa striker star. Yaani unajua bwana, ni kama sasa hivi kwenye mpira wanavyofanya ili kombe la dunia la klabu, mtu akionekana pale kwenye world stage akapiga goli au akacheza vizuri, lazima watu waanze kumsumbua sasa.
Ushakuwa. Ndio. Niweze kusumbua ndio.
Kwa sababu unajua watu wengi wakiangalia wanasema, huyu paka ameitwa kwenda kupokea, inamaanisha huyu ni striker kiungo muhimu sana kwenye hiyo hoteli, anahitajika.
Mpaka kupokea ndio. Sasa kiungo gani? Kama ulivyo kabisa, ni kama vile ulivyosema, ile tuzo ingetakiwa aende kuchukua ba director.
Mada ile kweli.
Angeenda pale operation manager, angeenda country manager kwenda kupokea lile, lakini wewe mpaka umetumwa kanenda kapokea kwenye tuzo ya heshima namna ile, sio kitu cha kawaida. Ni kama ulivyoongea mwanzo kwamba hii sio normal.
Na mimi na sio tu kitu cha kawaida, nilikwambia hata kabla tujaanza kurekodi kwamba Mungu ana mpango na wewe.
Ni kweli ulisema.
Amekuchagua na amekupa hii nafasi.
Ndio. Ndio.
Na kama rafiki yako, nataka niseme mbele ya kamera, I am very proud of you, Isaac.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa. Oh, thank you so much, John.
I am very proud of you.
Thank you so much.
These are big things na hatukutegemea itatoka kwako.
Yeah, thank you so much. Yeah. Yeah. Ni kweli. Hapana.
Unajua unategemea wale ambao ni wakubwa wanaotegemea kupewa vikubwa, lakini Mungu kawaacha wote, akasema huyu Ndo waonekane.
Wale wakubwa tumezoea vikubwa ndio. Kaacha Inaonekane sawa sawa, ni kweli, ni kweli.
Mkuu, naomba usije ukalichukulia hilo swala easy kabisa.
Sawa sawa, si mchezo.
Na katika hata siku tukija kuzeeka nitakukumbusha, nitakwambia mkuu, wewe ndo ulishika ile tuzo.
Ndio, kumbuka ulishika hiyo hapo, sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Sawa sawa, ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo mimi nataka niwaoneshe watu kwamba sio kawaida, lakini pia ni moyo wako.
ndio, ndio, ni moyo. Sawa sawa,
Kuna outreach program unaoifanya na Usambara Destination.
ni kweli, ndio, ndio, sawa sawa.
Hebu tuelezee kidogo ikoje na ina impact gani?
Outreach program ni kwanza ni event ambayo nafanya kila mwaka ambazo zinafasilitiwa na Usambara Destination. Kama unavyofahamu, Usambara inajikita kwenye kutangaza utalii endelevu kwenye safu ya milima Usambara na fukwe za bahari kule Pangani, lakini pia kurudisha fadhila kwenye jamii, especially ambao tumekulia kwenye mazingira duni, kwenye vituo vile ambao kumekuwa supported, na ndio chanzo kikuu cha kuanzisha Usambara, na kwamba kwa nini kila mwaka tusifanye event ambao kwanza tunaweza kugusa yale makundi maalum, lakini pia at the same time tunatengeneza fursa ya kutalii kule, ambayo hiyo inakuwa ni complementary.
Sawa sawa. Wow. Wow.
Yaani unavyoenda charity ni kwamba umejipatia attractions, kwenda kujionea attractions za Lushoto bure. Utaenda kwenye
Kwa atayeshiriki sio lazima awe mzungu, hata mbongo kama mimi.
sio lazima uwe mzungu. Yaani hata mbongo. Tena asilimia kubwa ambayo inaendeshwa na Watanzania.
Wengi ni Watanzania.
Kwa sababu outreach hizi hakuna mzungu.
Unajua hivi vitu tulishazoea, si ni wazungu wanafanya, kwenda kutoa sijui charity, kwenda kutoa nini, afu kumbe si wenyewe tunaweza.
Usambara inaendeshwa na Watanzania wao wenyewe. Unajua wazungu sasa sisi tunaweza ndio.
Mtu anadhania lazima niwe milionea au nini, na mtu anawezaje akashiriki?
Hapana, ile ni mara nyingi inakuwaga nafanya event.
Sawa sawa.
Ila kwa mfano kama niko hivi available, mtu anataka kwenda Lushoto kama tour tu kwenda kutalii, tuko available, tuna offer hizo program. Lakini kama ni mtu anataka kwenye outreach, anaweza tu akachangia amount ndogo sana, ambayo amount inakuwa ina cover chakula, usafiri na sehemu ya kulala tu. Lakini tour around activity zote zimeshakuwa covered na Usambara Destination.
Hizo hutamchaji hizo.
Kwa hiyo uchajii kwamba unataka ukaone Irente View Point, unataka uende Kisasa Waterfalls, unataka uende Magumba, sijui zote tayari wewe unafika pale na unatoa hela ndogo ambayo ni kama unachangia, kwa sababu utalala pazuri, utakula vizuri, yani utaenjoy kana kwamba hela unaotoa na unaenda kukipata is two things different.
Tupe shilingi fulani, tupe shilingi fulani, tupe shilingi fulani. Sawa sawa. Niliona pia unafanya interview na rafiki yetu nani, Amina Msangi, na nikasema hii ni picha nzuri kwa sababu hata uliandika pale kwenye caption mmekutana 2013.
Ndio Amina, ndio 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 na 13 ndio tumekutana naye Prots.
Prots, chuoni.
2013 tumekutana kwa Izoba pale.
Na sasa hivi wote mmekuwa watu wazima, mnafanya kazi zenu na bado mmekutana, kwa sababu na yeye ni mtu wa kule kule Tanga huko Usambara.
Ndio ndio ni huko, ni kweli, sawa sawa, ndio usaidia, sawa sawa,
Mnajaribu kusaidia jamii zenu. Hebu tuongelee swala zima la kutengeneza documentary na wazo la kuongelea documentary yako ya mnavyosaidia watoto yatima, watoto walemavu na vitu kama hivyo.
ndio ndio documentaries ndio wanaosaidia, sawa sawa, walemavu ndio, sawa sawa. Kwanza Usambara kama unavyosema, Usambara inaendeshwa kweli na watu tofauti na wenzetu ambao wameanzisha na wazungu wanasupport na nini. Usambara ni watu kama hivi. Joni, wewe unakuja unaambiwa acha kutengenezee, na ulifungua haya yote pamoja na shukrani kwamba kwangu, lakini na mimi narudisha kwako shukrani.
Ni kweli. Shukrani.
Wewe ndio ulifungua huu ukurasa kipindi cha COVID kile, ukaniita ukaanza kufanya hivi. Kwa hiyo tukaona okay, kumbe kuna umuhimu wa media, kwa sababu unaweza ukafanya kitu nikikwambia tu kwamba nimefanya hutaniamini.
Very true.
Nikwambia mimi nimefanya hiki, itafika tu sasa mimi siongei sana.
Ni uongo uongo tu wengi wanafanya.
Mtu anaona huyu bwana drama nyingi bwana, lakini nakuonyesha huko pale. Na ndio maana sisi kwa sababu hatuna kona kona, tuko huru kukwambia twende Lushoto ukaone tunachokifanya, twende zile center, hata ukitaka leo, hata ukitaka kesho.
Twende ukaone.
Kwa hiyo tunafanya na watu kama wewe sasa hivi, wakina Amina watu wanajitolea, wakina Zakia Miss Utalii Tanga, watu wanakuja wanasema mimi niko willing, naomba nije.
Wow, wow.
Lakini pia kuna dogo wetu mmoja anaitwa Popa Brand.
Wacha.
Yuko kule kule Lushoto, anafanya mambo ni digital agency, anafanya mambo ya documentaries, designer.
Ndo ameshuti.
Akachukua naye akashuti, ni kweli sasa sasa kwa anashuti na ameifanya for several times kweli.
Amefanya kazi nzuri sana, amefanya kazi nzuri Wow.
Ana volunteer naye Popa anaenda anachukua, tunatengeneza contact hizo, tunamaliza, lakini lengo Ni kuonyesha jamii kwamba angalieni tunachokifanya na maybe mtakuwa inspired.
Wow.
Labda sio kusupport rent tu. Wewe unakaa kijiji gani? Moshono. Kuna kituo, je, naweza nikafanya chochote?
Unaweza ukasaidia.
Mimi bwana nakaa Longido, hapa kuna changamoto gani? Naweza nikafanya hii initiative hapa. Mimi naishi Mto wa Mbu, naweza nikafanya kama anafanya similar. Kwa ni kuinspire pia wengine
Nao wajaribu kusaidia jamii zao.
za jamii zao kama kule walikotoka.
Kwa sababu watu wengi tunapata hela alafu tunaenda tunajenga, tunakimbilia mjini, tuna nini, tunasahau wale watu ambao walikuwa ni trivial kwenye kukujenga.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Tunasahau, ndio. Ndio.
Kuna kitu ambacho umeongea hapo nimekipenda, una timu ya watu.
Wakujenga, ni kweli. Ndio.
Wewe ni mtu ambao hufanyi kazi mwenyewe, unapenda kuomba msaada.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Kama mimi bana, ya masuala ya kamera sijui, namchukua Pupa.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Namchukua Popa, ndio.
Bana huyu sijui, namchukua huyu.
Namchukua huyu sawa sawa.
Huyu namchukua huyu.
Namchukua huyu sawa sawa.
Hiyo inakusaidiaje kwenye kuendesha shughuli zako za Usambara? Teamwork, working as a team.
Teamwork. Teamwork kwa sababu Usambara haina fund ya kuweza kusema jamani, unajua tuna fedha, naweza nikamwajiri huyu, naweza nikamlipa huyu. Haina. Ndio maana bado tunapambana, tunafanya kazi za watu ili kuweza ku boost huko.
Kusukuma.
Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kwamba ni watu pia ambao wenye mapenzi mema. Bwana, mimi nafanya 1 2 3, ungependa kuwa part of this? Ndio, ningependa. Njoo tunafanya. Anaweza ka design, anaweza katengeneza documentary, kitu kikaenda, lakini huyu mtu hakulipwa.
Wow.
Huyu anaweza akajitolea akasema jamani, mimi nitatoa na mimi kitu fulani. Kama hivi Dina Gala tulivyofanya. Dina Gala mimi ndo nimetoa hela mfukoni. Lakini watu walivyokuja, walivyoona ile concept, hapana bwana, mimi nitatoa wipers za watoto. Mimi bwana nitatoa pampers, mimi nitatoa bwana maziwa, mimi nitatoa sabuni, mimi nitatoa hiki.
Na wanaguswa.
Na wenyewe wanaguswa. Kwa hiyo unakuta sasa ndivyo Usambara inavyo run. Haina ruzuku, hakuna fund ya kutoka kwamba si kuna wazungu nje. Wazungu wenyewe kwanza they are not willing na hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kutegemea John mpaka mzungu aje ndio nifanye hiki kitu. Hatutaweza kufika. Na hata wewe tungesema tunasubiri support ndio tufanye, hamna.
Ndo tuanze.
Lakini nyanyuka pale ulipo, try to umekuja na podcast, ukaniambia tunataka nifanye kitu kama utani, lakini nao Safari Podcast ni kubwa na inaenda kubwa, inaenda viral kuliko, lakini kila kitu ni kusubutu.
Ni kweli. Ni household brand, ni kweli.
Uliamua kuanzisha Safari Podcast bila kujali nani atakuja, nina nini. Uliangalia nilicho nacho mkononi, nita apply.
Wow. Na nakumbuka wewe ndo mtu wa kwanza kuniambia utakuja kuwa Millard Ayo wa utalii.
Kabisa kabisa. Mimi nimeangalia ulivyoanza.
Na nini
Sasa hivi Safari Podcast na watu nimeangalia, unajua mimi naangalia viewers, naangalia likes huko TikTok, huko Instagram, unajua unakimbiza.
mkuu ni Mungu tu.
Ina maana hapa nakupa tu 3 years. Wewe sasa tunaongea ni levels zingine.
Tofauti. Au sio?
Yaani binara anakuta tu tunaenda mpaka kwa Skurujo ya ndugu tumtufye.
Tunaenda hadi Mbeya kwa ndugu yetu Skurukujo. Tumtuke.
Yaani utatoka hapo unaenda huku, unatoka hapo unaenda huku, na hayo ndio maisha, na kwamba kila moja, kila kitu kinakuja kwa kusubutu.
Wow. Amina. Kweli.
Usijali kwamba una nini mkononi. Wewe unasubiria wafadhili waje. Wazungu wenyewe sasa hivi ni magumashi.
Ni kweli, na wana shida zao, ni kweli.
Naomba nikwambie tu ule ukweli. Na wenyewe wana shida. Kuna wazungu walinitafuta siku moja Instagram. Akaniambia, Isaac, wiki ijayo tuna ibada kanisani, nataka tunachangisha hela kwa ajili ya kusupport rent. Nikamwambia, wow, sound very good. Nitakuambia kiasi kilichotoka na kitaenda moja kwa moja kusupport watoto. Nikamwambia interesting. Baada ya kuona kazi zangu akapenda kule Usambara. Baada ya muda amekaa akaniambia, da, tumemaliza ibada yetu, tunashukuru sana, everything was good, tumefanikiwa kuchanga $150. Itaenda kwa watoto.
Kwa watoto.
Huyo ni mzungu yuko nje. Na wakati mimi nimefanya dinner gala nimepata over 1 point something million.
Acha.
Kwa hiyo unaona tofauti iliyopo sasa hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni ile kwamba sasa hivi kila kitu lazima tuangalie mkononi una nini, lakini pia let's take charge. Lakini pia hata sisi wa Tanzania tukiamua kushikamana tunaweza tukapunguza, kwa sababu leo bwana hii hela ya bia acha itaenda kwa wale.
Ni kweli aisee. Acha iende kwa watoto.
Naweza tukakaa pale Binara, hebu twende sehemu tukapige bia pikiniki, twende hata sehemu fulani tukala 50,000, tukala laki, tukala nani nomo.
Ni kweli. Lakini ile 20,000 30 ingemsaidia mtoto akapata maisha tofauti.
Unaona? 20,000 shika bwana, huyu mtu kapata madaftari, maisha yameenda.
Ni kweli.
Unaona?
Umeongea kitu kizuri hapo ambapo nataka tu expand kwamba umesema tunafanya kazi za watu.
Ndio.
Wewe saizi ni meneja pale Serengeti, Serengeti?
Ndio. Ndio, Serengeti Camp.
Serengeti Camp.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha wewe unafanya kazi na watu. Kuna watu wako chini yako.
Ndio. Kuna watu wako chini yangu pale.
Hebu tuongelee, kwa sababu tuko kwenye chuo cha utalii ambacho tunafundisha vijana.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Na hata leo tulikuwa tunafundisha vijana kwamba ukipata kazi, kuna kijana aliambiwa njoo bana uanze kama waiter na nini, akawa hataki.
Ndio. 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 Ni kweli.
Mimi nataka guide, mimi nataka guide, mimi nataka Sasa mpaka leo bado hapati kazi kwa sababu ya hiyo mindset ya kwamba lazima uanzie sehemu fulani.
Nataka kitu, ndio. Sasa ndio mindset, ndio lazima uanze sehemu fulani, ndio.
Hebu tuelezee hiyo kufanya kazi Serengeti na wewe kwamba kuachana na stori za cruiser kwamba bana mimi nitakuwa meneja.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tupe kidogo hapo.
Kwanza kila kitu ili uweze kufikia kule lazima uanze chini. Lazima uanze chini, hakuna kitu kitakachokuja tu kwamba utakuwa tu meneja. Mimi nimeanza makampuni mengi tu huko juu, nimekuwa storekeeper, nimekuwa waiter, nimekuwa security, nimekuwa vitu vingi sana. Na hata hiyo Serengeti siingia tu pop kama manager, nimekuwa guest relations manager.
Wow.
Na guest relations manager ni baada ya kukutwa Sanaa.
Wow.
Sanaa napokea wageni na tabasamu, sibagui, nafanya tour nzuri. Ukumbuke Sanaa nimemguide mpaka Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar.
Hamna bana mkuu.
Nimemguide mpaka Hussein Mwinyi.
Hujai kuniambia bana wewe.
Ah, ndugu yangu hata picha nitakuonyesha.
Hamna bana mkuu. Bana wewe ni mtu mkubwa.
Nishamguide. Nimeshamguide mpaka Hussein Mwinyi, watu wanaona hivi vitu wanaangalia, lakini mimi Sanaa nilikuwa sibagui mtu. Huu ni John Izoba, ni Mwafrika.
Wow.
Hapana, nitakupa tour accordingly.
Same quality.
Same quality. Wewe ni mzungu, wewe ni Mwafrika, wewe ni Mhindi, wewe ni Mwarabu, sijui ni Msomali, nitakupa level moja.
Haya, turudi nyuma mkuu, kwa sababu Wanazombe watu nielewa. Umesema umemguide rais wa Tanzania, watataka kusikia kidogo.
Ndio.
Hebu tupe hapo kidogo, ilikuwaje hiyo siku na
Yule kulikuwa kunakuja kuzindua nafikiri Grand Melia.
Okay.
Alikuwa kuja kuzindua Grand Melia na kulikuwa kuna hafla kubwa sana.
Ni yupi sasa, Mwinyi mzee au kijana?
Ah, nani huyu nani Hussein Mwinyi, President of Zanzibar.
Current president wa Zanzibar.
Ambaye alikuwa, nakumbuka alikuwa hiyo siku rais wa Zanzibar, waziri wa utalii wa Zanzibar,
Wacha.
mbunge wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwa kipindi hicho ni Mongela, alikuwa pia mkuu wa wilaya ya Arusha kipindi hicho Sophia Mjema.
Wacha. Sasa. Heavy hitters.
Ilikuwa ni hafla kubwa sana pale.
Ah, okay.
Yaani hata bosi wangu wa kuamini
Kwa wao walikuja pale kula lunch pale kwenu sasa.
hapana, walikuja kulala Melia, lakini lazima wapite Sanaa. Kwamba Sanaa tumesikia kuna hii workshop ambayo iko under Melia, ina empower people with disabilities.
Okay. Sawa sawa.
Walivyokuja pale, nani ambaye anafanya tour sasa?
Mkuu.
Isaac huyu hapo. Nikafanya ile tour nakwambia on site, na it was amazing kwa kweli. Hata bosi wangu mwenyewe akaniambia kwa kweli hii Isaac you are an angel.
Ase mkuu, hongera. Ndio maana nakwambia wewe ni jembe, mkuu, usichukulie poa, usichukulie poa.
Nashukuru. Ni jembe.
Hadi mzungu anakwambia hivyo.
Nashukuru sana. Kweli. Kwa hiyo swala kuwa meneja ilikuwaje?
Haya.
Kwa hata mimi ni kwamba nimeangalia kitakachokufanya utafikia zile lengo ni uchapakazi wako.
Ni kweli kujituma.
Ukuwa honest, ukiwa hard work, usiwe mtu wa kona kona nyingi, usiwe mtu wa drama, fanya kazi za watu value. Unajua mimi nafanya Usambara, watu wengine wanajiuliza, huyu anawezaje kufanya Usambara at some point Serengeti? Kwa nini Serengeti wasimfukuze? Ni kwamba na mimi naheshimu kitu cha mtu.
Ni kweli.
Kuna muda nafanya Usambara, kuna muda ni wa Serengeti. Sio kwa sababu niko Usambara naacha kazi ya Serengeti mtu anaharibika. Mgeni amelipa a lot of money, amekuja pale ana expect ategemea apate service.
Kuna heshima fulani lazima uiweke. Ni kweli.
Take care kama mgeni wako. Yule mgeni unayemhost wa Usambara, mhost na yule mgeni wa Serengeti the same.
The same. Na unafanya kazi na vijana wengi.
Ni kweli.
Ushapataje wafanyakazi wasumbufu kama meneja? Kwa sababu meneja sasa hausimamii tu wageni, lakini pia hata Watanzania wenzako.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio.
Nataka tuongelee, kuna situation labda ulibidi usimamishe ugomvi au watu wameibiana, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ipo kwa kweli hizo kwenye makambi hazikosekani. Kwenye makambi hizo hazikosekani kabisa, especially kwenye lodges ambazo tunafanya hivi. Ku manage watu pia na kwenye ni kipengele.
Ni kipengele.
Kila mmoja anakuja na tabia yake. Huyu ni mlevi, huyu ana tabia udokozi, huyu ana tabia a lot of excuses, kidogo anaumwa, kumbe hataki kazi.
Ni kweli. Kwa sababu umesema hapo.
Leo atakwambia.
Africa's leading luxury tented safari camp. And that is the Serengeti Camp, Tanzania. Isaac Shemkai and Jane Masawe, please make your way to the stage. And we appreciate your hands, ladies and gentlemen. Serengeti Camp, Tanzania. Isaac Shemkai, the camp manager and reservations manager is Jane Masawe. Bright smiles on their faces. Congratulations. Tanzania.